Inspector Jacob Chacha, ni kaimu kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Kigoma. Leo hii tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 2:16 asubuhi tulipokea taarifa ya tukio la kusombwa kwa watoto ambao walikuwa kwenye mtumbwi wakitoka katika kijiji cha Kabogo kwenda shule ya Kagera shule ya msingi. Walikuwa wanavuka mto Luiche ambao unamwaga maji yake ziwa Tanganyika. Jumla yao walikuwa ni watoto 6 wa shule ya msingi Kagera, lakini na nahodha mmoja. Kwa jumla ya watu ambao kwenye mtumbwi walikuwa ni watu 7, nahodha mmoja na watoto 6 ambao walikuwa na umri tofauti tofauti. Lakini katika tukio hilo la kusombwa kwa watoto hao, jumla ya watoto 4 waliweza kusombwa na maji katika mto Luiche na watoto wawili waliweza kuokolewa pamoja na nahodha ambaye alikuwa akiendesha huo mtumbwi. Kwa haraka haraka, katika watoto ambao walikuwa huyo nahodha ambaye alikuwa anaendesha huo mtumbwi alikuwa anaitwa Ndemea Andrea, huyo kabila lake ni Mua, ana umri wa miaka 61. Lakini kuna watoto wanne ambao waliweza kuokolewa, watoto wanne ambao waliweza kusombwa na maji. Mtoto wa kwanza anaitwa Ashura Ramadhani Haruna, darasa la pili, mwenye umri wa miaka 8. Mtoto wa tatu anaitwa Ramadhani Matatizo Kwila, huyu ni mtoto wa darasa la 5, mwenye umri wa miaka 12. Lakini mtoto wa nne ni Tatu Omari Sanaali, huyu ni wa darasa la kwanza. Wawili ambao wameweza kuokolewa ambao wote ni wa kiume, mmoja anaitwa Isa Omari, mwanafunzi wa darasa la kwanza, lakini mwingine anaitwa Samani Isa Omari ni darasa la 6, lakini mwingine anaitwa Michael Gogoro, huyu ni wa miaka mwanafunzi wa darasa la kwanza. Kwa kimsingi sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulifika eneo hili, tumeshirikiana na wenzetu ambao wanafanya kazi katika uvushaji wa watu kutoka Kabogo kuja Kagera na kutoka Kagera kwenda Kabogo. Kwa tulikuwa tuna wananchi 7 ambao tumeweza kushirikiana nao na tunaendelea kushirikiana nao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatumia hii mitumbwi kuweza kufanya juhudi za utafutaji au watoto ambao wamesalia ambao hawaonekani. Lakini kutokana na nature jinsi ilivyo, watoto wakishazama, wakishasombwa na maji wanazama chini. Kwa tunasubiri baada ya masaa 24 tutawatafuta tena, sababu tumeanza zoezi hili toka asubuhi, tumewatafuta kutoka eneo hili la mto mpaka ziwa Tanganyika, lakini juhudi mpaka sasa hivi hatujafanikiwa kuwapata hao watoto wanne.
Majina yangu naitwa Salum Kalli, mkuu wa wilaya Kigoma. Leo majira ya saa 1:30 asubuhi katika kitongoji cha Mgumile, kijiji cha Kagera, kata ya Kagera, wilaya ya Kigoma. Watoto walikuwa wanakwenda shule ya msingi Kagera, wakiwa wanatokea kitongoji cha Mgumile. Sasa eneo hilo lina mto. Bahati nzuri tuseme mvua ilinyesha alfajiri ya kuamkia leo. Mto ule si mkubwa sana lakini una maji mengi. Kwa hiyo kulikuwa na maji ya kutosha na akiwa na kasi kubwa. Eneo hilo kumekuwa na utamaduni wa wananchi kuvuka kama kuna maji kwa kutumia mitumbwi. Na hao wanafunzi wamekuwa pia wakivushwa na hao wenye mitumbwi kwenda maeneo shuleni na kurudi nyumbani. Lakini bahati mbaya sana wakiwa katika shughuli za kuvuka kwenye eneo hilo, na wako wanafunzi wengine walipata nafasi ya kuvushwa pale na wananchi katika shughuli zao, kwa sababu ni senta ambayo ni kubwa, watu wanafanya shughuli za uvuvi, kuna soko eneo hilo. Kwa hiyo katika kuvuka, bahati mbaya mtumbwi ulipigwa na dharuba ukiwa na wanafunzi wasiopungua 6 kwenye huo mtumbwi.
Kwa maana ya muda mwingine walishavushwa wengi tu na wananchi. Lakini katika awamu ambayo wanafunzi walikuwepo pia wakiwa sita, mtumbwi ulipigwa na dharuba. Katika kupigwa na dharuba ulizama, na katika kuzama wanafunzi wale bahati mbaya sana maji yaliwalemea, lakini wawili kati ya hao sita waliokolewa wakiwa salama, wakiwa hai. Lakini hao wanne katika dhoruba iliyojitokeza ndani ya maji walipelekwa na maji, kwa sababu maji yanakwenda kasi yakiwa yanaelekea eneo la ziwa. Na eneo hilo takriban kutoka hapo mpaka kuingia ndani ya ziwa karibu kilomita 3 mpaka 5 hivi kufikia eneo hilo, kama si 3 ama 2 na kitu. Lakini baada ya kuwa wamezama, lakini wananchi walitoa taarifa, na mimi mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa, lakini pia OCD kwa maana ya kamati ya usalama yote ya wilaya, na RPC na uokoaji, tulikwenda katika eneo hilo katika kujaribu kufanya uokoaji. Hivi ninavyozungumza, timu yangu yote ya uokoaji iko katika eneo husika, inaendelea na taratibu za uokoaji kwa wale ambao mpaka sasa hawajaonekana. Na bahati nzuri katika eneo hilo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alishatoa maelekezo kujenga daraja, fedha zimetolewa, hivi mkandarasi alishafanya usanifu eneo hilo. Kwa hiyo kuanzia sasa wakati wowote daraja hilo linaweza kuanza kujengwa. Mpaka sasa uokoaji unaendelea. Taarifa ambazo zipo, tuliwaweza kuwaokoa wakiwa hai wawili, lakini bado hao wanne taratibu za uokoaji zinaendelea. Kwa hiyo baadaye tutatoa taarifa kadiri mambo yanavyoendelea.